Karibu Tuzo Online.
Mzima kabisa.
Mvua umeziona hizi?
Nimeziona, namshukuru Mungu kwanza kama mvua imenyesha, kwa sababu si wengine tuko shamba huko tuna mazao tatupande, sawa bwana. Sio mvua hii kwa sababu ya Simba. Hii Simba wakati umefikia mwezi wa 11 ni wakati wa mvua. Sawa bwana, sio Simba kwa sababu ya Simba ndio yeye kanyesha mvua leo ndio hivi, hamna. Msiba uko pale pale, na waambia watu wote wana Yanga watu, na wanachama na kila kitu na wapenzi wasivunjike moyo. Msiba uko pale pale. Hakuna mvua wala jua. Msiba uko pale pale.
Lakini kwenye mechi ambazo tumekuwa tukishuhudia mvua, Simba amekuwa akiwa na matokeo mazuri sana. Tulishuhudia kwenye mechi ile ya Red Arrows akimfunga Red Arrows hapa pa uwanja wa Mkapa, lakini ile ya Mkandaji tulishuhudia mvua kubwa sana, na leo tumeshuhudia mvua kubwa kweli kweli. Kwako wewe mvua hizi hazijakupa hofu?
Mimi nasemaje, ngoja kwanza mechi ishe afu niulize maswali hayo, kwa sababu haya maswali magumu muda huu. Ikisha mechi afu niulize, nitakwambia. Lakini leo hii hakuna mvua, hakuna jua. Shughuli iko pale pale. Ingawa nimeota kidogo, kwa sababu sisi watu wakubwa tunachekecha chekecha kidogo. Nimeota kama kuna suluhu fulani hivi. Lakini leo ni msiba tu, hakuna maneno mengine.
Basi kama umeota kuna suluhu, basi kuna uwezekano mkubwa tukashuhudia suluhu au mkapotea kabisa.
Sio kupotea haiwezekani. Tuna kikosi bora. Na sisi ligi ya mabingwa tunaianza leo.
Ligi ya mabingwa.
Sisi tuko kwa ubingwa. Sawa bwana, tunaianza leo na Simba. Tunapima uzito. Sawa bwana. Tunakwenda mbali, hatuendi mbali. Leo ndo tunafika judgment leo, tunaangalia timu yetu kwa sababu leo ni shirika ya kiwango. Tunatathmini Simba. Kweli itasumbua mwaka huu isumbui. Tunaiangalia leo.
Kwa hiyo kama ikiwafunga,
Ikiwafunga tutajua katufunga funga vipi. Anaweza katufunga kama Tanga, anaingia dirishani tokea ukumbini. Sasa ndio katufunga, ndio katufunga vile. Ila leo tunaangalia katufunga funga vipi? Lakini tufunga kimpira tunajua kweli katuzidi. Lakini katufunga akufigisu tutajua, kwa sababu mpira si mchezo wa wazi bwana. Tutajua katufunga figisu tutajua, na katufunga kimpira tutajua.
lakini Mzaramo unaongea kwa hofu sana, vipi?
Mimi sina hofu, nimekuja mwenyewe hapa toka jana mimi katika mji huu. Si umeelewa? Nimekuja kutoka jana katika mji huu, najua mvua inaweza kanifunga nisiweze kuja huko. Nimekuja toka jana niko hapa kwa shughuli moja. Leo kwa mara ya kwanza, si masika hii, atoki. Mimi nimekwambia hivyo. Awe na maisha 40, awe na nini, awe na nani, leo atoki. Mimi nakwambia hivyo.
Kibu Denis yupo.
Mimi nakwambiaje? Timu haiwezi kuwa kama jongoo, kwa sababu jongoo mguu mmoja katika hawezi kwenda. Sasa kwa nini Simba wote wachezaji wote wale mpaka useme Kibu tu? Kwani Kibu nani? Mpira huko hivyo bwana. Mpira utegemea watu wote, sio Kibu tu. Sasa leo Kibu leo unaweza ukamtafuta leo, kwani humo?
Kibu mkandaji.
Sisi leo hii mechi tumetolea macho. Kwanza nataka niwaambie Tanzania wote. Hii mechi tumetolea macho na hii mechi sisi tukipoteza leo manake tumeshuka kwenye ligi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hii ina patoni hizi mbili. Tukimfunga Simba tumejiweka vizuri. Sawa bwana. Tukimfunga Simba kwa sababu leo Afrika nzima inaangalia leo mchezo huu. National mwenyewe anaangalia hii game. Hey, sisi tulikuwa kila ubingwa kundi moja. Atafikia taiacha hii mechi lazima aangalie. Sawa? Kwa hiyo leo hii mechi sio kitoto hii. Tunatoa macho kweli kweli. Tunasemaga leo mvua ikinyesha Simba si anashinda? Leo sasa hatoki leo.
Hapo ana imenyesha sana ujue.
Mimi nakwambia mimi hapa. Na inyeshe mpaka galegale, lakini leo zamu yake tu. Hatoki asalimiki, mimi nakwambia hivyo. Ni ukweli kabisa, sikudanganyi mimi.
Stephane Aziz atawaumiza kweli?
Sio Azizi tu, sisi hatutegemee mtu mmoja kashanuo. Sisi Yanga toto football, mtu yote anayekuwa umjui. Wewe subiri uone. Sisi tunacheza soka la kisasa. Sawa bwana. Wewe subiri uone. Acha kupiga mayowe, subiri Lupaso hapo uone kwenye pichi moto utavowaka.
Kwa hiyo hata tukimwekea Clement Mzize wanaweza wakapigwa tu wale jamaa.
Mimi nasemaje? Huyo Mzize ndo usiseme huyo. Huyo Mzize usiseme. Simba leo kupigwa kipeo iko pale pale. Kwanza zamu yao. Sawa bwana, na raundi hii ndo hii naye awamu yao vile vile. Gogo alete kwa mara mbili mbili bwana. Anaona kupiga mara mbili mbili. Si watu wana wao. Haiwezekani kabisa. Leo zamu yake bwana. Atoki asalimiki.
Lakini wanajinasibu wanasema wana kikosi bora ambacho hakijapoteza mchezo wowote kwenye ligi.
Mimi nasemaje, mdomo mali yao. Hajapoteza mechi yote katika ligi. Kinamna gani? Ushindi waliopata dunia nzima inajua. Sawa bwana. Vyombo vya habari vinajua na wengine sasa hivi wako kabatini maamuzi yao hayo. Sasa wasema hawajapata hawajafungwa sababu wamefungwa, ila refa ndio hataki kuingiza mpira golini katikati kwa kati ndio kufungwa wamefungwa. Ila refa ndio hataki kuweka mpira kati. Lakini
Wenyewe wanakuambia wana Moses Phiri.
nani?
Moses Phiri.
Wana Moses Phiri. Leo utamtafuta yule kwa sababu Yanga haina mchezo inayocheza. Kwanza leo Simba wakimbii. Unao taarifa hiyo?
Mimi sijui.
Lazima akae na timu lazima iweke chini. Akikimbia ndoo itajaa.
Leo lazima akae, aweke timu chini, aangalie mpira unavyopigwa. Lakini akisema yeye afunguke tu atoki.
Kwa hiyo leo wamejipapatua papatua sana, yani sana ngapi?
Mimi nasemaje? Wao unasikia wamepika pilau juzi, wamekula biriani, si ndio?
Biriani bwana, pilau tena.
Si ndio hilo biriani wamekula? Wale kabisa leo chakula kipiti. Sasa kufunga Simba, sasa kufunga timu kama ile sisi.
Kwa hiyo ujumbe wao washibe kabisa mchana huu.
Washibe kabisa kwa sababu hiyo timu yao wenyewe upande wa pili huo. Sawa bwana. Kwanza chakula, oh unajua nzige?
Na wajua nzige.
Unajua nzige? Sasa ndio upande wa pili walivyo. Chakula ikae tumboni. Wanakula kwa jisaidia. Hata wewe unaweza kustahimili, unaweza kusimama kwenye bomba wewe. Leo tunapiga show leo, sio masiala. Sijui umenielewa? Leo tumekuja fulu, tena tutishii kabisa leo. Na ukibisha, wewe subiri muda ufike.
Kwa hiyo leo mnawanyonyoa.
Zamu yao sasa kwani kuna nini?
Mnawamaliza.
Nasemaje? Haiwezekani kila siku, umesikia bwana, haiwezekani. Umesikia bwana? Haiwezekani kila siku wewe msiba uwe kwa wenzio tu. Yaani wewe una furaha tu, hicho kitu hakiwezekani katika dunia. Lazima kuna siku nawe lazima ulie. Hey, bwana wewe peke yako tu, wewe sherehe tu, misiba hakuna. Wewe umeiona wapi hiyo? Leo zamu yao na tumewatolea macho, ingawa wenyewe hawajui kile tumewatolea macho. Watazimia ndani hapo.
Wewe unataka kuniambia leo ni kisasi?
Watazimia. Mimi sinakwambia hapa. Leo watazimia hapo.
Una imani ngumu?
Wewe niachie mimi, nani tafute tukitoka. Nakwambiaje? Leo watazimia. Sasa tunguze mafuta tuje hapa afu tumwache. Hata katika Tanzania kama tukumfunga Simba tutamfunga nani?
Si mlikuja ile ya Kibu hapo hapo mkamwacha?
Nisikilize kwa tuko tunagombea nini ile? Hii sisi kitufunga atushusha kwa msimamo wa ligi. Sasa sisi tukubali upuzi huo. Ile sisi tumemwangalia akitufunga inakuwaje? Kama pikipiki umegonga gari. Sawa bwana. Sisi katufunga ile, sawa bwana, na mabingwa sisi tuna shida gani? Lakini kama light kama hii ya leo hii. Ile sisi kitufunga sana atushusha kwenye msimamo.
Ndio. Ndio.
Sio nataka kitu hicho. Na sisi ndo baba benchi.
Na yeye lengo lake ni kuwashusha nyinyi kwenye msimamo kwa kuwafungeni nyinyi wenyewe.
Nasemaje hawezi jogoo kufa kwa ititili au haiwezekani jogoo afe kwa ititili, nakwambia mimi hivyo. Leo hatoki.
Utitiri unakuwa mkali ujue.
Nakwambiaje wewe ni subiri subiri vipimo. Na mpira unaomalizika nitafute, nitakuelekeza jinsi ilivyokuwa. Lakini leo kuchomoka haiwezekani. Si mvua imenyesha hii. Najua litoke. Atoki asalimiki. Mimi nimekwambia mimi hapo. Tumejipeki sisi hapa.
Mzaramo umejinasibu kweli kweli.
Mimi nakwambiaje sitanii na wala sikudanganyi. Sawa bwana. Sisi leo kazi moja, wewe subiri.
Lazima muamalize.
Leo ndio siku yao mimi nakwambia. Sasa maga masika oh, Simba afungwe. Sasa leo anafungwa leo.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Hakuna shida. Muda tunaomba muda mwingine baadaye tukutane hapo Lupaso tuangalie majawabu atakuwaje.
Poa bwana.
Haya.
Nini sasa wewe niko mwenyewe mimi?
Kanyaga tu.
Haya kushuti.